Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi man istadahu alwaqi man ittaqahu alkafi man taharra ridahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuwa wenye kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema zake zote ambazo ametunemesha nazo, na yeye Allah tabaraka wa taala ndiye aliyetuwafikia na akatuwezesha kukutana katika program kama hii, tukimwomba yeye atujalie tuwe wenye kunufaika kwa kila ambayo tutayasikiza katika maudhui kama haya. Ahibati fillah, maudhui ambayo tutayazungumza katika mkao huu ni kuhusu umuhimu wa kumwamini au kuamini majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo mazuri. Ibadallah, hakika miongoni mwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuamini majina yake yaliyo mazuri na sifa zake ambazo ni za juu. Ni kuamini majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, min ghairi tahrif wala tashbih wala ta'til, pasi na kuyabadilisha, kuyageuza, wala kufananisha, wala kuyakanusha. Kwa hivyo namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojiita na sifa ile katika Qur'ani tukufu au alivyoitwa na mtume wake sawa salama au jina lile, basi ndivyo Muislamu analiamini na atamuita kwa jina lile na kwa sifa ile, wala hakalifiki yeye kusema kwamba hii sifa hii haimfai Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amejisifu na sifa ya mkono, Muislamu atamuita kwa sifa ya mkono. Amejisifu kwa sifa ya kuona, Mwenyezi Mungu atamuita, mwanadamu atamuita vile vile, wala hawezi kusema Mwenyezi Mungu hana mkono, Mwenyezi Mungu kadhaa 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 kadhaa. Anayathibitisha na kuyaamini namna walivyothibitisha Mtume sala salam, sahaba wake na wale wakale wetu walokuwa wema. Asema Allah tabaraka wa taala, walillahi alasmaul husna, na Mwenyezi Mungu ana majina yaliyo mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni kwa majina kama hayo. Pia asema Allah tabaraka wa taala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usizungumze jambo ambalo wewe haunalo ilmu nalo. Kwa hivyo katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala Muislamu anayaamini namna yalivyokuja na katika sifa zake pia vile vile. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika dua zake pia akimnyenyekea Mola wake subhanahu wa ta'ala, amwambie as'aluka bikulli ismin lak, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa kila jina lililo lako. Yathibitisha Mwenyezi Mungu kwamba ana majina na yaonesha ule umuhimu wa mtu kuyaamini na kumuomba kupitia kwa majina kama hayo, kama ambavyo imeipokea hadithi hii Imam Ahmadi na Ibn Hibani, Mwenyezi Mungu awarehemu, ambayo inathibitisha kuwepo kwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na kumuomba Allah tabaraka wa taala kupitia kwa majina yake azza wa jalla. Ahibati fillah, Waislamu watukufu, hakika katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ni kumuomba kupitia kwa majina yake matukufu kama yale. Akawa Muislamu ataharisha dua yake na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumnyenyekea na kumbembeleza kwa kumuita na majina yake matukufu kama yale na sifa zake za juu ambazo amejisifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hii ni njia miongoni mwa njia za kutawasali mtu kwa Mola wake tabaraka wa taala. Ni njia nzuri sana ya mtu kutawasali, akambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa majina kama yale, na ni amri yake Allah tabaraka wa taala kama ilivyo katika surati Al-A'raf. Na ndiyo siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja akimuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, amuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Katika jumla ya mnong'ono wake yule bwana akawa asema, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba kwa kuwa wewe una sifa njema, kwa kuwa wewe una sifa zilizo njema. La ilaha illa ant, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako, la sharika la, huna mshirika wako ya Allah. Almanani, mwenye kuneemesha ya Allah. Badia samawati wal ardi, Wewe uloumba mbingu na ardhi pasi na mfano wa vitu hivyo kabla. Alimsikia Mtume samu huyu jamaa akimuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akimtaja kwa majina yake na sifa zake zile za juu, badia samawati wal ardh, wewe muumba wa mbingu na ardhi, pasi na mfano wowote ambao ushatangulia, pasi na kuiga kitu chochote kile, ukaumbia hii mbingu na ardhi. Na kuomba ya Hayyu, ewe uliye hai, Dhal Jalal wal Ikram, ewe mwenye utukufu na heshima, ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai daima milele, mwenye kusimamia mambo yote. Amuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia bwana yule akinong'ona hivi na Mola wake tabaraka wa Taala, amwambia laqad sa'alta Allah tabaraka wa Taala, hakika wewe umemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake kubwa, jina ambalo idha du'iya bihi ajaba, anapoitwa kwa jina kama hilo basi yeye ujibu. Wa idha suila bihi ata, jina ambalo yeye akiomba kupitia kwa jina hilo basi hutoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha ule utukufu wa ile dua aloleta yule Muislamu na kwa yale majina matukufu ambao ameyataja na kumuita Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo anatakikaniwa mimi na wewe wakati tunaponong'ona Mwenyezi Mungu katika kumuomba tuwe tunamuita kwa majina kama yale. Al-Alama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi asema katika kubainisha maana ya neno lake Subhanahu wa Ta'ala, fad'uhu biha, kwamba muombeni Mwenyezi Mungu kwa majina yake, yani bi an taj'alaha wasilatan ila matlubika, kwamba yale majina na zile sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala uzijalie, uzifanye kwamba ni wasila wa kufikia katika yale matlabi yako, katika yale matakwa yako unayoyataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unyenyekee kwa kumuita na majina kama yale na sifa kama yale, ni katika wasila wa mtu kufikia yale matlabi yake. Asema Mwenyezi Mungu amrehemu, fatakhtaru al-isma al-munasiba, uchague wakati ule jina ambalo lafaa pale, jina ambalo linanasibiana na yale matlabi yako. Mfano wamtaka Mwenyezi Mungu maghfira, umuite ya Ghafur, ighfirli, we msamehevu, nisamee mimi. Wala haitofaa na haisilii umuite na jina ya Shadid al-Iqab, ewe mkali wa kuadhibu nisamee, ya Shadid al-Iqab ighfirli. Itakuwa ni jina la Mwenyezi Mungu lakini ambalo si munasibu mahali kama pale, lakini muite kwa lile jina ambalo la nasibiana zaidi pale, basi inakuwa ni dua ambayo ni bora zaidi. Ayuha almuslimun, Waislamu watazamaji, itamidu ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi ma'rifati asma'illahi wa sifati, tutegemeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho, yani hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti katika kuyafahamu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Azifahamu Muislamu kupitia kwa kitabu chake na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo si mtu kumuita Mwenyezi Mungu kwa jina analofikiria au kwa sifa ile ambayo atafikiria yeye mwenyewe, hilo halijuzu kabisa. Ni makosa miongoni mwa wale makosa ambayo ni makubwa. Asijaribu Muislamu kumuita Mwenyezi Mungu kwa jina ambalo hakujiitia au kwa sifa ambayo hakujiitia, hakujisifu nayo au hakuitwa nayo na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni tauqifia, hayazidishwi wala hayapunguzwi wala hayabadilishwi, yafatwa, yaaminiwa namna vile yalivyo alivyojiita Mwenyezi Mungu na alivyomuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani tukufu imejaa sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni tauqifia, hayafai kuzidishwa wala kupunguzwa wala kuongezewa, yanafatwa na kuitwa namna alivyoita Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo walivyofahamu masahaba na matabi'i. Kwa hivyo unapomuita Mwenyezi Mungu kwa jina lingine au kwa sifa hakujisifu nayo, wewe utakuwa umekosoa, umefanya makosa, hata kama kwa wanadamu na viumbe wake sifa ile hupendeza kiasi gani. Mfano, kuna mtu husema humuita Mwenyezi Mungu kwa sifa ya daktari mkubwa, akahisi kwamba amefanya jambo la maana, kuambia kwamba mgonjwa tumempeleka hospitali, basi ilobaki ni daktari mkubwa, maanake Mwenyezi Mungu ndiye daktari mkubwa. Huo ni makosa. Mwenyezi Mungu si daktari. Daktari ana sifa mbalimbali mpungufu.
Daktari aweza tibu mgonjwa wake na akafariki, akamtibu mgonjwa wake na asipoe. Daktari pia amekwenda kusomea. Daktari huhitajia madawa, huhitajia sindano, huhitajia na kila kifaa ambacho kinafaa daktari. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumii vifaa vyovyote wala hakusomea mahala popote. Mwenyezi Mungu ana jina hapa ambalo ni kamili la Shafi, mponyaji. Na utakapomuita na hili utaona kwamba umemuita na jina kamili na ambalo la silihi na linalostahiki kabisa na halimstahiki daktari. Ndugu yangu mtazamaji, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya, atujalie ni wenye kusikia mema tukayafata maovu, atuoneshe kwamba ni maovu, atuwezeshe kuyaepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.